Shule ya msingi Kwa Zomolo imeanza kupokea wanafunzi kwa mwaka 2023 huku Manjama TV ikishuhudia mwitikio mkubwa wa wazazi katika kuandikisha watoto wao shuleni hapo. Mapokezi hayo ya wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza kwenye shule hiyo yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa elimu wakiwemo maafisa elimu kata wakiongozwa na afisa elimu msingi halmashauri ya mji Korogwe. Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya wazazi ambao wamejitokeza kuandikisha watoto hao wameshukuru serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wa elimu ngazi ya wilaya ikiwemo Sharifa Wanja ambaye ni afisa elimu msingi kwa halmashauri ya mji Korogwe kwa namna walivyoshirikiana vyema na wananchi kukamilisha mradi huo wa busti.
Fatuma Abdalla Dafa, nashukuru kwa shule hii mpya, nitapambana kama inavyotakiwa.
Sasa mimi inabidi nikulishe maneno tu.
Ushirikiano sina shida nao, chochote kitakachotakiwa niko tayari.
Kumpe dada
Kwa nini asirudie?
Kwa mwaka huu tumejipanga vizuri katika masomo ya mtoto wetu. Tunashukuru na walimu na shule nzuri, ndio hivyo, bado naendelea.
Basi inatosha. Inatosha.
Mama Samia tumepata shule nzuri kwa kuunga juhudi na mikono. Zoezi la uandikishaji nimeliona zuri.
Kuwa karibu na walimu, kufanya ushirikiano, kuwa na ushirikiano mzuri na walimu, kufuatilia watoto shule, matokeo yao, nini utendaji wao wa kazi, basi nadhani shule itaenda vizuri. Kwa wazazi ambao wanasusa kuandikisha watoto wanatakiwa wajitahidi wafike kwa wingi kuandikisha watoto shule.
Naye mkuu wa shule Paul Samuel Msomea amesema ujenzi wa shule hiyo ulikadiriwa kujengwa kwa miezi 3 na hatimaye kufanikiwa.
Kwa hivi sasa mwaka huu 2024 shule tayari imekwisha anza kupokea wanafunzi. Kwa kuanzia wanafunzi ambao wamekwisha kupokelewa hivi sasa hadi kufikia tarehe ya leo ya ufunguzi wa shule ni takriban wanafunzi 104 kuanzia darasa la awali hadi darasa la tatu. Na wazazi wameitikia vema kazi ya uandikishaji, zoezi ambalo lilikuwa likifanyika kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10 hadi sasa. Wanafunzi wamekuwa wakiandikishwa kwa maana darasa la awali na darasa la kwanza. Na shule ambayo ilikuwa ikisimamia zoezi hili la uandikishaji ni shule mama ambayo ndio ilisimamia ujenzi huu, shule ya msingi Old Korogwe.
Aidha, mkuu huyo wa shule ametoa wito kwa wananchi wote wa Kwa Zomolo pamoja na wanafunzi kuitunza miundombinu inayopatikana kwenye shule hiyo.
Kwanza kabisa ni washukuru wazazi ambao wamekuwa sambamba na zoezi zima la ujenzi huu wa shule hii mpya. Wamekuwa wakijitolea na ni ujenzi ambao umefanyika kwa kuishirikisha jamii. Ni matumaini yangu pia katika zoezi zima ambalo linaendelea la utunzaji hasa wa
Kwa upande wa afisa elimu msingi halmashauri ya mji Korogwe Sharifa Wanja ambaye alimwakilisha mkurugenzi wa halmashauri ya mji Korogwe wakati wa kutembelea shule hiyo amemshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea fedha za kuweza kujenga miundombinu iliyo imara na miundombinu bora kwa ajili ya watoto wetu hawa wa shule zetu za msingi. Kama tunavyoona ndugu wazazi, shule ni nzuri, shule ni mpya, shule ni imara, majengo yanavutia, mazingira yanavutia. Kwa hiyo nimefarijika sana leo kwa kuona umati mkubwa wa wazazi wakiwaleta watoto katika eneo hili kwa ajili ya uandikishaji. Nimeshuhudia kuanzia asubuhi mpaka muda huu wazazi wakimiminika kuwaleta watoto wetu ambao wamefikia umri wa kuandikishwa darasa la kwanza na la awali, wakija kwa wingi sana. Kwa hiyo mimi niwachukue nafasi hii kuwapongeza kwa wazazi kwa kuona umuhimu wa kuwaleta watoto ili waweze kutumia miundombinu hii ambayo tumeletewa na viongozi wetu wa ngazi za juu ili iweze kutumika. Kama mnavyoiona shule hii ina miundombinu ya kutosha. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi, tuendelee kuhamasishana kule. Wale wote watoto ambao wamefikia umri wa kwenda shule, muwalete waendelee kuandikishwa Kwa sababu zoezi bado linaendelea, halijafungwa.
Afisa elimu huyo amewaahidi wazazi na wanafunzi kupata elimu iliyo bora.
Niwaambie tu na niwaaminishe kwamba watoto hawa watapata elimu iliyo bora kama tunavyoendelea kufanya vizuri. Nafikiri nyie wote ni mashahidi katika mitihani yetu ya darasa la saba, darasa la nne, halmashauri yetu ya mji wa Korogwe huwa tunafanya vizuri, walimu wanajitoa, wanajitolea, wanafundisha watoto hawa kuhakikisha kwamba wanapata elimu iliyo bora. Kwa hiyo niendelee kuwahamasisha wazazi, nyie mlioko hapa, tukawe mabalozi kule kuwaambia wenzetu kwamba shule ya Kwa Zomolo imeshasajiliwa rasmi na ina usajili wa kiserikali. Kwa hiyo watoto wote ambao wako maeneo haya waletwe katika eneo hili waendelee na elimu ambayo tumewaandalia.
Shule hiyo imegharimu zaidi ya shilingi milioni 300 na imeanza rasmi kutoa elimu.